Muulizaji anauliza, je, naweza kutumia dawa za kuzuia hedhi ili nimalizie Ramadhani? Pia nitakapokwenda hija naweza pia kufanya hivyo?
Naweza kutumia dawa za kuzuia hedhi ili nifunge Ramadhani nikiwa salama salmini? Na hal kadhalika nikienda kuhiji naweza nikafanya hivyo ili nisiharibikiwe nikiwa katikati ya ibada? Jawabu, maulama wa sasa wana kauli mbili. Wako waliosema unaweza kufanya hivyo kwa sharti baada ya kupata ushauri wa daktari bingwa wa masala hayo, na akuthibitishie kwa kuzuia kwako hedhi na kutumia kwako vile vidonge hakuto kuathiri, hautopata madhara wala matatizo katika afya yako. Wamesema na kwa kuwa umefanya mara moja katika umri wako haina shida. Hasa wanasema hija, kwa sababu hija ni visa, ni masiku maalum. Msaudia siku zako zikifika hajui cha Mungu wala cha Mtume, atakwambia ondokeni wote, yalla barra barra, atakwambia. Tumeelewana eh? Na ukiangalia na haki wakati mwingine, kwa sababu wengine wakienda kufanya ibada ya hija umra wanazamia humo humo kwenye nchi zao.
Nataka kurudi kwa watu.
Kauli ya pili ya maulama ni ile inayosema hapana, hii ni hali ambayo Allah kawaumbia mabinti wa Adam. Hii ni hali ambayo Allah kawaumbia mabinti wa Adam. Ipokeeni hali ya Allah, msilazimishe. Allah atakulipeni kwa nia zenu mtakaokosa kufunga Ramadhani nzima. Achaneni kabisa na haya madawa, yana kemikali, yana nini, yana nini, yanaweza kuwaletea madhara baadaye. Hii ni kauli ya pili ya maulama. Ukiniuliza mimi kama mimi, nitakwambia naungana na maulama waliosema usiforce. Labda hija unabana mtakaa wiki tatu tu, katikati ya hija ukapata hedhi zako, mpaka unakuja kutoharika, unatoharikia Tanzania. Sasa si ina maana urudi tena mwakani. Ili kuepusha hilo, unaweza kufanya kwa dharura, kunywa kwa wingi maji ya Zamzam, muombe Allah yasikuletee madhara hayo vidonge. Lakini Ramadhani wewe unakimbilia wapi? Si nyumbani? Au Ramadhani na visa maalum pia? Haina visa maalum. Kwa hiyo ni bora tukabaki katika hali zetu, maumbile aliyotuumbia Mola wetu, na Mola wetu anatujua, anatupenda na atatulipa kwa nia zetu.
Naam. Anasema mimi nina umri wa miaka 75, naumwa na sina mtoto, nitashindwa kufunga. Hiyo fidia ya kumlisha mtu mmoja sina, hukumu yangu ni ipi?
Ana miaka 75, hana mtoto, na kwa umri huo hawezi kufunga na hana uwezo wa kulipa fidia, anafanyaje? Jawabu, kama unao kaka zako, dada zako, baba zako wakubwa,
Tutatangazia jai kongamano mwishoni tukimaliza, tukimaliza
Je.
wadogo, wazazi wako wako hai na wanajiweza, waombe msaada wa kuweza kukutolea hiyo fidia, kulisha maskini mmoja kila siku.
kongamano leo tutatangazia, naomba.
Hilo pia haliwezekani, sisi wenyewe tunajuana mambo yetu. Basi Allah amekusamehe hiyo dhima ya kulisha maskini mmoja kila siku kwa ajili ya kushindwa kwako kufunga, kwa sababu huna wa kukusaidia juu ya hilo, na we mwenyewe pia huwezi kulisha maskini mmoja kila siku. Wallahu a'lam.
Swali, nimeugua miaka ugonjwa wa kansa takriban miaka 2, sikufunga, nikatoa fidia. Baada ya miaka 2 nikapona, nikaanza kufunga. Je, ile miaka 2 nifunge nilipie? Na imepita miaka 10.
Ameulizwa mwanawachuoni Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, mufti wa Saudia aliyepita. Mwanamke amemuuliza swali, ndio lile swali nilikuulizeni, na shangaa hamjauliza tena na mimi sikujibu. Shekhe, mwaka wa kwanza alikuwa mjamzito, wa pili nanyonyesha, unaofuata mjamzito, unaofuata nanyonyesha, nimekwenda hivyo hivyo karibia miaka 4 5, inakuwaje? Shekhe kamwambia, Unapaswa baada ya dharura yako kusimama, baada ya dharura ile kusimama, unapaswa ulipe kidogo kidogo madeni ya Allah. Kwa hiyo huyu ambaye alikuwa akidaiwa miaka miwili, kwa kuwa ugonjwa wake Allah akamjalia amepona, ajalie shukrani yake kwa Allah ni kulipa. Kama hawezi kulipa ndani ya mwaka huu, tayari tumo Rajab mwishoni, tunakimbilia Shaaban, anaweza akalipa hapa kidogo mwaka huu, mwakani akalipa kidogo, akalipa kidogo kidogo, akamaliza hayo masiku 60 anayodaiwa. Wanawachuoni, huyu mwanamke anayedaiwa funga ya miaka 4 walimwambia dawa yake ni kulipa, hawajamwambia toa fidia.
Kidogo kidogo.
Wallahu a'lam. Labda kina mama nichomekee jambo moja niseme, tunaposema lipa, we hauna hasara. Akhera ni kupeta tu, unapita kwenye mlango wa Rayyan, Allah atakulipa malipo kemkem, ukomolewi. Mwingine anasema tunakomolewa. Unatakiwa kheri, kwa sababu ibada ya funga ni ibada nzito sana. Kwa hiyo usicheze nayo hata kidogo. Naam,
Anasema ikiwa nimeingia hedhi mwezi wa Ramadhani kwa siku 20 mfululizo, yuko ndani ya hedhi, siku zote hizo nisifunge? Yani ameweka question mark, nisifunge la kwanza, au nihesabu siku 7 tu, baada ya hapo niendelee kufunga?
nilichoelewa ameingia katika dharura zake kwa muda wa siku 20, ndio hivyo eh? Je, nisifunge siku zote 20 au nikadirie tu nisifunge siku 7 alafu siku zilizobakia zote nifunge?
Kutumia dawa za kuzuia hedhi.
Jawabu, unapaswa utuambie hiyo damu ni damu ya aina gani. Wanawachuoni wanasema damu za kina mama zipo aina tatu. Kuna damu inaitwa ya nifasi ambayo hutokana na uzazi. Damu ya pili inaitwa hedhi ambayo ni ya ada ya kila mwezi. Damu ya tatu inaitwa istihadha. Istihadha ni damu ya ugonjwa, damu ya kuzuka. Katika hizi damu tatu, damu mbili humkataza mwanamke kufunga na kuswali, hedhi na nifasi. Istihadha haimzuii mwanamke kufunga wala kuswali. Sasa najuaje? Wanawachuoni wanasema hakuna mjuzi nambari 1 wa hizi damu kama mwanamke mwenyewe, kwa sababu haya ndio maisha yake, hii ni field yake. Atuambie hii damu anaiona kwa muda wa siku 20 ni ile ile hedhi aliyoizoea, inafanana na ile ile, kila kitu kinafanana? Akisema ndiyo, tutamwambia hiyo ni hedhi, hautofunga hautoswali. Akisema hapana Sheikh, siku za kwanza ilikuwa hedhi, baadaye ikaanza kubadilika, tutakwambia koga, jitwaharishe, funga na uswali. Hiyo inayoendelea kutoka isikubabaishe, si hedhi, kwa sababu wewe mwenyewe ni mwalimu namba 1, unajua kabisa kutofautisha baina ya hizo damu. Imeeleweka jamani?
No.
Wallahu a'lam.
Muulizaji anauliza, anasema mimi nilifunga nikiwa na miaka 15 kipindi hicho. Shemeji yake akamwambia fungulia, mwezi umeandama, kumbe yeye anafuata Saudia. Mimi nilikuwa na akili za kitoto kipindi hicho. Sasa hivi nina umri wa miaka 40. Ile siku naikumbuka mpaka leo. Je, nitolee fidia au wafanyeje?
Ikiwa jumla ya masiku uliyoyafunga hayakutimia 29 au 30, hiyo siku unadaiwa, lazima ulipe, kwa sababu funga, Bwana Mtume anasema ama ni masiku 29 au 30.
30.
Kama umefunga chini ya hapo, hiyo siku unadaiwa. Niende mbele kidogo, na mtaona sasa hivi baada ya wiki mbili tatu Waislamu tutakapoanza kuvutana tena. Sisi miaka nenda miaka rudi tunavutana tu.
Wenzetu wanajenga mahospitali, wanajenga mashule, wana maendeleo mazito mazito. Jana naona kwenye clip kamati ya bunge inaiagiza serikali iingie share na hospitali fulani ya wenzetu. Wenzetu wamefikia huko, wana university zaidi ya 50 60, vyuo vikuu, mahospitali ndio ya kumwaga. Hospitali zingine wanapewa hela mpaka na serikali inawapa hela. Sio siri, tunajua sisi na iko wazi memorandum of understanding ya miaka hiyo. Sisi mpaka leo tunabishana kwenye kufunga. Sasa shekhe, kauli sahihi ni ipi? Mwezi wa kitaifa, wa nyumbani au wa kimataifa? Jawabu, miezi yote miwili ni sahihi. Shehe, mbona wewe una msimamo? Haiwezekani vyote sahihi bwana, lazima kimoja ndo sahihi. Nitakwambia tulia nikupige nondo. Tulia nikupige nondo. Maimamu wanne wa Kiislamu, mtajie wa kwanza nani? Abu Hanifa.
Abu Hanifa, Malik.
Wa pili nani? Malik. Imamu wa tatu nani? Shafi'i. Imamu wa nne nani? Ahmad ibn Hanbal. Wameikhtilafiana maimamu watatu msimamo wao mwezi, msimamo wao mwezi ni mmoja dunia nzima, hakuna mwezi unaoandama siku mbili. Ukiandama mara moja imeandama, ukiandama mara moja umeandama. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad wao wanasema muandamo ni mmoja na dunia nzima siku ni moja, tutatofautiana masaa tu. Hivyo basi mwezi popote tutakapoandama Waislamu wote wafunge. Msimamo wa Imamu nani? Abu Hanifa, Malik na Ahmad. Sawa. Imamu Shafi'i kasema hapana, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wana mwandamo wao. Na nielewa mnielewi?
Tayib.
Wanaosema sisi tunafunga popote unapoandama wamemfuata nani? Mtajie wa kwanza Abu Hanifa, wa pili Malik, wa tatu Ahmad ibn Hanbal. Sawa. Waliosema hapana, sisi tunafuata mwandamo wa nyumbani, mpaka ukiandama kwetu ndio tunafunga, wamemfuata imamu nani? Imam Shafi. Nani katika hawa maimamu mjinga? Nauliza, nani katika hawa maimamu wanne mjinga?
Kuna
Nani katika hawa maimamu wanne hajui kitu? Nani katika hawa maimamu wanne hana msimamo? Sasa kwani tunagombana? Wanaofunga kwa kufata mwandamo wa kimataifa hawajazua kichwani, hawajakurupuka. Hayo yamo katika vitabu, na huu ni msimamo wa maimamu wanne ambao ndio jumhur. Na wanaofunga kwa kufuata msimamo wa nyumbani hapa hapa Tanzania hawajakosea, wamefuata msimamo wa Imamu Shafi'i. Mbona wao hawajakashifiana? Si uliko baadhi yao wameonana, hawamjui hilo. Wewe unajua Abu Hanifa ndo mwalimu wote. Abu Hanifa kamsomesha nani?
Imam Malik.
Malik. Malik kamsomesha nani? Shafi. Shafi kamsomesha nani? Naanza tena. Ahmad, si ndo wanne?
Naam.
Ahmad ibn Hanbal mwalimu wake nani? Shafi'i. Shafi'i mwalimu wake nani?
Malik,
Malik. Malik mwalimu wake nani?
Abu Hanifa.
Abu Hanifa. Mbona hawajanyoshana kidole? Mbona hawajapachikana majina kwamba nyinyi mtakuwa mawahabi na nyinyi mtakuwa makhurafi? Mbona hawajaambiana hivyo? Wale kwa sababu walikuwa wakweli, wale walikuwa wakweli, sisi sio wakweli. Eti sie tunagombanishwa na ibada, tunagombanishwa na ibada.
Bala.
Anayefunga leo kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Anayefunga kesho kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Na funga ni ya nani? Na Allah akasema matendo yote ya mwanadamu ni yake kasoro Funga kasema ni yangu ya kwake yeye, kasema mimi ndio najua malipo yake. Sawa, tuheshimiane, tuthaminiane, tupendane, tusinyoshiane vidole.
Tayeb.
Madama ni jitihada, kila moja afate anachokiona. Tumefahamiana eh?
Naam.
Kwa hiyo huyu binti ambaye alifunga, kaka yake kamwambia fungulia leo kwa sababu mwezi umeandama Saudia. Ikiwa kafunga chini ya masiku 29 lazima ile siku alipe, kwa sababu funga ama ni masiku 29 au 30.
29. Mama.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Muulizaji anauliza, ikiwa mwaka mimba, mwaka unanyonyesha na miaka yote miwili umejaribu kufunga umeshindwa, Ramadhani nyingine ikakukuta na ukawa unaweza kufunga, utalipa kwanza au utafunga hiyo iliyokukuta, na hukumu yake ipoje?
Anayedaiwa miaka miwili akashindwa kufunga kwa dharura hizo alizozitaja, mwaka wa tatu dharura zikaondoka, tahamake Ramadhani hiyo. Sasa Ramadhani hiyo ya mbele atafunga kwa kunuia Ramadhani ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, au atafunga Ramadhani ya mwaka ulio mbele yake? Jawabu, atafunga Ramadhani ya mwaka ulio mbele yake, kisha yale miaka miwili baada ya Ramadhani kuisha atakuja kulipa kidogo kidogo.
Muulizaji anauliza, je, kumlisha maskini ni kufutari tu au hadi daku?
Suali nzuri sana. Kumlisha maskini, fidia ya kulisha maskini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa yule mwenye dharura endelevu milele na milele. Je, analishaje? Ni futari na daku au mlo mmoja? Jawabu ni mlo mmoja tu. Ukimpiga na futari usiku kasema bana nimepika wali wa nazi mashallah, pia unampelekea, umefanya kheri, umefanya ziada, hujafanya kosa, ila ni mlo mmoja tu. Wallahu a'lam.